Hii leo ni Oktoba 4. Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Fransisko wa Asizi, Shemasi, mtawa na mwanzilishi wa mashirika matatu. Fransisko alikuwa mtoto wa Petro Bernardone, mfanya biashara tajiri wa mji wa Asizi. Petro alidhamiria kuwa mwanaye wa kwanza angerithi kazi yake, lakini Fransisko kwa namna yoyote hakuwa na uroho kama baba yake. Fransisko alikuwa mkarimu sana na katika hali ya uchangamfu pamoja na ucheshi alitoa chochote kilichokuwa chini ya mamlaka yake. Bwana wetu ambaye furaha yake ni kuonesha huruma kwa wenye huruma, alidhamiria kumwepusha Fransisko kutoka kwenye hatari ya starehe za kidunia na kumvuta kwake. Aliruhusu Fransisko augue sana, akiwa amelala katika upweke wa chumba cha wagonjwa, akidhoofika kimwili. Roho yake ilikuwa inaandaliwa na Mwenyezi Mungu kwa mambo ya juu zaidi. Alijisikia hamu kubwa ya ukarimu na kujishinda kishujaa kulihitajika kama msingi wa ndoto hiyo. Siku moja mara baada ya kupona, akiwa amepanda farasi akikatiza uwanda wa Asizi, alikutana na mkoma. Hali hiyo ilitegemewa, ilimwogopesha sana na alitaka kurudi nyuma. Lakini alikumbuka azimio lake, akateremka na haraka akabusu mkono wa yule mkoma na kuweka sadaka kwenye mkono wake. Alipopanda farasi tena na kugeuka ili amuage mkoma yule, hapakuwepo na mtu yoyote kwenye uwanda ule. Inaonekana Kristo alijionesha kwake katika umbo la ukoma. Fransisko aliwapenda mafukara kiasi kwamba mara nyingi alishirikiana nao, pia akitimiza amri ya Mwenyezi Mungu. Aliomba mawe ya kukarabati makanisa matatu yaliyokuwa yameharibika vibaya. Baba yake alikasirishwa sana na mwenendo huo ambao aliuita wa ajabu na kumpeleka mwanaye mbele ya askofu wa Asizi. Hapo Fransisko hakumrudishia tu baba yake pesa alizokuwa nazo, bali hata nguo alizokuwa amevaa, akisema, "Sasa hakika naweza kusema Baba yetu uliye mbinguni." Askofu alimpa joho kuukuu la mtunza bustani ambalo kwa nyuma Fransisko alichora msalaba kwa kipande cheupe cha chaki. Kuanzia wakati huo alimwomba Bwana Yesu amfunulie mapenzi yake kuhusu mambo yajayo katika maisha yake. Muda si mrefu Fransisko akiwa kwenye misa takatifu huko Portiuncula alisikia Injili ambapo Bwana wetu Yesu Kristo anawatuma mitume wake na kuwaambia wasichukue wala dhahabu wala fedha wala makoti mawili wala viatu. Moyo wa Fransisko ulijazwa furaha kubwa, kwani aling'amua mapenzi ya Mwenyezi Mungu kuhusu maisha yake. Akiwa amevaa vazi la toba lililofungwa kwa mshipi na bila viatu miguuni, alianza maisha ya ufukara halisi na kuanza kuhubiri toba. Hii ilitokea mwaka 1208 akiwa na umri wa miaka 26 hivi. Mara wenzi kadhaa wakajiunga naye. Walipofikia 11, aliongozana nao kwenda Roma, ambako Papa Innocent wa Tatu alitoa idhini yake kwa shirika jipya. Waliishi katika ufukara halisi na katika uelewano wa kidugu. Katika uelewano huo walikaa wakihubiri toba kwa watu kwa matendo na maneno yao. Mwanzilishi mtakatifu aliwaita ndugu wadogo ili daima wathamini karama ya unyenyekevu kama msingi wa ukamilifu.
Yeye mwenyewe alikuwa mnyenyekevu kiasi kwamba watu walipomuita mtakatifu, alijiita mdhambi mkubwa. Alifanya hivi kwani alisema kuwa kama Mungu angempa mhalifu mkubwa neema alizonijalia mimi, angeweza kuzitumia kwa faida kubwa zaidi kuliko mimi nilivyofanya. Shirika lilikuwa kwa haraka. Mwaka 1219 ndugu zaidi ya 5,000 walikusanyika kwenye mkutano mashuhuri wa Mikeka. Kama Kristo alivyowatuma mitume kuhubiri Injili kwa mataifa yote, ndivyo Fransisko alivyowatuma ndugu zake kufanya hivyo. Yeye mwenyewe kwa ujasiri alimkabili sultani ambaye ni wa Misri na kumtangazia kwamba ukombozi unaweza kupatikana kwa Kristo pekee. Ili kufungua njia ya ukamilifu kwa wale wote wanaopenda kufuata maisha yake, Fransisko alianzisha shirika la pili lililoongozwa na Mtakatifu Clara na shirika la tatu kwa watu wote, wake kwa waume. Upendo wake kwa roho za watu ulimsukuma kufanya kazi kwa ajili ya watu wote. Hata hivyo, hamu yake ya kuunganika zaidi na Mungu ilimsukuma tena na tena ajitenge na kukaa upwekeni kwa ajili ya kufunga na kusali. Aliwaka moto wa upendo kwa Mwenyezi Mungu mkuu na aliye juu mbinguni. Katika uzuri wa vitu, anasema Mtakatifu Bonaventura, aliona muumbaji wa uzuri wote na alifuata nyayo za mpendwa wake aliyetia chapa ya taswira yake katika viumbe vyote. Akiwa amejaa upendo, aliweza kualika viumbe vyote vimsifu Mwenyezi Mungu ambaye ni muumba pamoja naye, na ndege na waliungana naye kuimba nyimbo za kumsifu Mungu. Zaidi ya yote ilikuwa ni mateso na kifo cha Kristo msalabani ambavyo viliujaza moyo wake upendo wa mkombozi wake, na alijitahidi zaidi kadiri alivyoweza kufanana na Kristo ambaye ni msulubiwa. Miaka miwili kabla ya kifo chake katika mlima wa Laverna, Mwokozi msulubiwa alimtokea Fransisko katika umbo la kiserafi na kumpatia chapa ya madonda matano ambayo ni matakatifu kwenye mwili wake. Fransisko alijua mapema siku ya kifo chake. Ingawaje kilitangulia na maumivu makali, alimshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili hiyo na kusema waziwazi kuwa yupo tayari kuteseka hata mara 100 zaidi kama ni mapenzi ya Mungu. Akiwa amefarijiwa kwa sakramenti zote za kanisa takatifu na akiwa amelala juu ya ardhi kwa mfano wa kifo cha mkombozi msalabani, Fransisko alikwenda makao yake ya mbinguni tarehe 3 Oktoba mwaka 1226. Alitangazwa mtakatifu tarehe 16 Julai mwaka 1228 na rafiki yake Papa Gregory wa 9. Na hiyo ndiyo historia ya mtakatifu wa leo. Oktoba 4, Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Fransisko wa Asizi,Shemasi, mtawa na mwanzilishi wa mashirika matatu. Mtakatifu Fransisko wa Asizi,Shemasi, mtawa na mwanzilishi wa mashirika ya kitawa, utuombee.